Yawe asifiwe.
Amena.
Amen.
Kwa siku ya leo ni neema kubwa, sio wewe, bila kukawia, tutakwenda kuangalia jambo fulani, neno ambayo tunazoea kila siku na safina, tunaenda kukumbushia, kwa maana neno la Mungu ni la kutafakari mara kwa mara. Yawe asifiwe.
Amen.
Yawe asifiwe.
Amen.
Amen.
Basi msomaji wangu aende kunisomea katika kitabu cha Isaya sura 43 mstari wa 11, Isaya 43:11. Atasoma tena Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10, and Timotheo 4:10.
Yawe asifiwe.
Amen.
Nasoma kwa jina la Yawe. Ni Yawe, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Amen.
Amen.
Na kusoma tena Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Nitasoma kwa jina la Yawe. Nasema, kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa waaminio. Amen.
Watu wengi wanachanganya, watu wengi wanasema Yesu ni Mwokozi, watu wengi wanasema Roho naye inaweza kutuokoa, wengine yani kila mtu anakuja na utafsiri wake, lakini neno la Mungu linashuhudia kuwa Mungu Yawe peke yake ndiyo Mwokozi.
Amena.
Mwokozi sio Yesu, hapana. Ni Yawe peke yake ndiyo Mwokozi. Mtumishi wake Isaya amesema hayo, Timotheo amesema na wengine wengi. Kwa hiyo Yawe ndiyo Mungu Mwokozi, Yawe ndiyo anaokoa.
Amen.
Tusijidanganye, Yesu hawezi kutuokoa, hapana, kwa sababu yeye ni mwanadamu na mwanadamu hawezi kuokoa mwenzake.
Amen.
Amen.
Yawe sana.
Amen.
Tuache kusema kama Yesu ndiyo Mwokozi, tuache kuangalia vingine viumbe kama ndio Mwokozi. Hapana, Mwokozi ni Mungu peke yake. Mwokozi ni Mungu wa kweli, Mungu Yawe. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tulikomaa ndani ya imani ya kusema Yesu ndiyo Mwokozi. Tulikomaa tunajua Yesu ndio Mwokozi, Yesu ndio Mungu. Hapana, Yesu sio Mungu na yeye sio Mwokozi. Mungu ni mmoja Yawe, Mwokozi ni mmoja Yawe. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Basi tutakwenda kuangalia kwa nini, kwa njia, kitu gani kinaonyesha kama Yesu sio Mwokozi, Mungu peke yake ndio Mwokozi. Basi msomaji wetu awe tayari atusomee Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 22, Acte 2:22. Atatusomea na Zaburi 49 mstari wa 7 hadi 8, Psalm 49:7-8. Karibu.
Tenda kusoma kitabu cha Matendo sura 2 mstari wa 22. Nitasoma aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama nyinyi wenyewe mnavyojua. Amen.
Tusomee na Zaburi.
8 nitasoma kwa jina la Yawe. Nasema, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele. Amen.
Yawe Mwokozi ni yeye peke yake Yawe.
Amen.
Na kitabu cha Zaburi kinasema ya kuwa mtu mwanadamu hawezi kumkomboa mwenzake, mtu mwanadamu hawezi kuokoa maisha ya mwenzake. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuwa Mwokozi. Mwokozi ni umoja, Mungu wa kweli Yawe. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Watu wengi wanasema kama bila Yesu hauwezi kuokoka, bila Yesu hauwezi kumjua Mungu, bila Yesu hauwezi kuwa na maisha ya milele.
Amen.
Hiyo sio kweli. Kabla Yesu hayakuya, Mungu aliokoa watu.
Amen.
Watu walimjua Mungu. Ibrahimu na wengine wote walimjua Mungu bila kupitia Yesu. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Musa aliongoza wana wa Israeli katika njia ya Mungu bila kumjua Yesu.
Amena.
Amen.
Yawe asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mama Debora huyu alikuwa nabii mkubwa, aliongoza wana wa Israeli katika njia ya kumjua Mungu pasipokuwa Yesu.
Amen.
Yawe asifiwe sana. Kwa hiyo kusema tu bila Yesu hakuna wokovu.
Amen.
Mungu aliokoa watu kabla ya Yesu, na nyuma ya Yesu Mungu aliendelea kuokoa watu bila hata kupitia kwa Yesu, bila hata kumjua Yesu. Watu wanaokoka hadi leo. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, hapo ni habari za Cornelius. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Huu Cornelius alimjua Mungu pasipokuwa Yesu. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Alimjua Mungu Yawe, na hapo Mungu akamtuma malaika kamwambie Cornelius, nimekubali sadaka zake na utu wake wema alikuwa akifanyia watu, nimevikumbuka.
Na wewe ndio umbariki. Yawe asifiwe sana. Kwa hiyo Cornelius aliokoka pasipo kupitia Yesu. Mungu alimkubali Cornelius kutokupitia Yesu. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sio mpaka tu Yesu. Ila kusema mpaka tu Yesu, hapana, sio kweli. Hiyo sio kweli kabisa. Mungu ana uwezo wa kuokoa.
Amen.
Amen.
Yesu wakati alikuja hakuandika hata neno moja chini. Yeye mwenyewe alikuwa anafundisha maneno ambayo watumishi wa Mungu walikuwa tayari wameshaandika. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Yawe asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu pekee ndiyo Mwokozi. Yesu sio Mwokozi kwa maana ni mwanadamu. Yesu sio Mwokozi, hapana. Tuache tabia ya kusema bila Yesu hakuna wokovu. Mungu aliokoa watu pasipokuwa Yesu. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Basi bila kukawia tutaendelea kuchambua neno kidogo. Msomaji wetu atusomee Matendo 2:21, Acte 2:21, na atatusomea tena hiyo hiyo Matendo.
Na itakuwa kila atakayelitia jina la Yawe ataokolewa. Amen.
Amen.
4:12 na anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu alopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Amen.
Yawe asifiwe. Katika kitabu hichi nasema jina la Bwana. Watu wengi wakisoma mistari hii basi wanasema huyu Bwana ni Yesu. Hapana, huyu Bwana sio Yesu. Huyu Bwana sio Yesu. Huyu Bwana ni Bwana Mungu Yawe, kwa sababu maneno haya yametoka katika Agano la Kale, na wakati wa Agano la Kale Yesu alikuwa hajakuja. Yawe asifiwe sana. Kwa hiyo maneno haya ni maneno yanazungumzia juu ya Mungu Yawe. Tuache tabia ya kusema tu tukisoma tu hii basi juu ni Bwana inakuwa Bwana Yesu. Hapana, hii haizungumzii juu ya Bwana Yesu, hii inazungumzia juu ya Bwana Yawe. Tutakwenda kuangalia kitabu cha Joel sura ya 2 mstari wa 33, Joel 2:32. Hapa ndio tutaona ya kuwa maneno haya yanazungumzia Yawe, ni Bwana Yawe, kwa sababu yalitoka katika kitabu cha Agano la Kale. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Karibu msomaji.
Ataponywa. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuweko watu watakaookoka kama Yawe alivyosema, na katika mabaki hao awaitao Yawe. Amen.
Yawe asifiwe sana.
Amen.
Yawe asifiwe sana. Wakati waliandika mu kitabu cha Matendo, yani wanataka kusema kama ya kuwa Bwana huyo ni Bwana Yesu na Yesu ndio mkombozi. Hapana, huyu ni Mungu Yawe. Ni maneno walitoa katika mtumishi ya Yoeli aliandika. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mkombozi ni Mungu peke yake.
Amen.
Wakati tunasoma kitabu cha Matendo hapa hii mstari wa 2:21 na sura ya 4:12, usidhania kule Bwana anazungumzia pale ni Bwana Yesu. Hapana. Bwana Yesu hapana. Huyu ni Bwana Mungu, Mungu Yawe, Yawe Mungu wa kweli. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Yeye peke yake tu ndo Mwokozi. Ni yeye tu anaokoa watu.
Amen.
Yawe asifiwe sana.
Amen.
Tutakwenda kusoma, tutakwenda kuangalia kitabu cha Waebrania sura 5 mstari wa 7.
Waebrania sura 5 wake alimtolea yule aweze kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Amen.
Yawe asifiwe sana. Yule ambaye ana uwezo wa kumtoa, kumwokoa katika kifo. Yawe asifiwe sana. Yesu naye alikuwa anamlilia Mungu ili Mungu amuokoe. Yesu hakukuwa na uwezo wa kujiokoa mwenyewe, na ndio kwa maana hawezi kuwa mwokozi, kwa sababu alitafuta uso wa Mungu akimsihi Yawe akuja muokoe, amtoe kwenye kifo. Alijua ya kuwa Yawe peke yake ndio mwokozi. Alijua Yawe peke yake ndio anaweza kumuokoa. Yawe asifiwe.
Amen.
Alijua kuwa Yawe peke yake ndio mwokozi. Yesu anajua Yawe ndio mwokozi. Cha ajabu watu wa leo tunasema Yesu ndio mwokozi, kipindi yeye mwenyewe analilia Mungu aliye juu, Baba, Yawe akuja muokoe. Yawe asifiwe sana. Tuache kuchanganya neno la Mungu. Ni vizuri kulisoma, ni vizuri kulitafakari, ni vizuri kuangalia ngambo zote ili uko natafuta ukweli. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Yawe asifiwe sana.
Amen.
Yesu ni mwanadamu. Yesu ni mwanadamu na hawezi kuwa Mungu na hawezi kuwa mwokozi. Hapana. Mwokozi ni umoja, Mungu aliyekuwa hai. Yawe jina lake. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Yawe asifiwe sana.
Amen.
Kulingana na uwezo wenyewe Mungu alimpa Yesu, basi Yesu anakuwa kila kitu. Niliongea na mtu fulani akanambia mamlaka yote Yesu alipewa. Kutokana Yesu alipewa mamlaka yote, ni yeye Mwokozi, ni yeye Mungu. Kama alipewa mamlaka yote, nani alimpa ile mamlaka?
Amen.
Na kama alipewa ile mamlaka, yeye anakuwa juu ya mwenye alimpa mamlaka?
Amen.
Haiwezekani. Ni sisi watu tunafanya neno la Mungu kuwa ligumu.
Mioyo yetu kuwa migumu, hata neno linatolewa hatutaki kukubali. Kwa nini? Tulisha tu kubali yale yenye tuliambiliwa. Unakubali yenye uliambiliwa kuliko yenye unasoma mwenyewe.
Amen.
Mungu atusamee sana.
Amen.
Bila kukawia, tutakwenda kuangalia hayo katika kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 18, Mathayo 28:18.
Tenda kusoma kitabu cha Mathayo. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Amen.
Yawa, watu wengi tunajidanganya juu ya mstari hii. Tukishasoma tu Yesu alisema nipewa mamlaka yote, bali na kuchunguza neno la Mungu hapana. Ukumbuke kwamba wenyewe walipewa mamlaka makubwa, sio Yesu tu. Kuna manabii wengi walipewa mamlaka sana sana zaidi, lakini hawakuitwa Mwokozi na hawakuitwa Mungu. Ukiangalia matendo yenyewe Musa alifanya ni matendo makubwa. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Ukiangalia uwezo Mungu alimpatia nabii Elia ulikuwa uwezo mkubwa sana. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Yawe asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu kupatia mamlaka mtu ni vitu vilitokea kwa watu wengi.
Amen.
Yesu sio wa kwanza kupewa mamlaka mkubwa sana, kupewa mamlaka kiwango cha juu, hapana. Hata wengine walipewa.
Amen.
Nani asiyojua habari za Musa? Ule sio mamlaka mkubwa alipewa, ni mkubwa zaidi.
Amen.
Mamlaka makubwa. Yawe asifiwe sana. Hata ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, hivyo hivyo Yeremia alipewa mamlaka makubwa sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu sio wa kwanza tu kuneemiwa bahati ya kupandishwa, kuneemiwa bahati ya kupewa nguvu, kupewa mamlaka, sio yeye tu, ni wengine wengi. Lakini pamoja na baraka zote Mungu anakupa, hazikufanyi kuwa Mungu, hazikufanyi kuwa juu ya mwenye alikupa, hazikufanyi kuwa Mwokozi. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Hazikufanyi kuwa Mwokozi. Ndiyo Yesu alimpa mamlaka yote mbingu na dunia, lakini Mungu alikuwa juu yake.
Amen.
Amen.
Bila kukawia, msomaji tusomee Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 27.
Korinto wa kwanza sura 15 mstari vitu vyote chini ya miguu yake, lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtishia vitu vyote hayumo. Amen.
Unakumbuka huu mstari wa Korinto wa kwanza 15:27 inasema, ijapokuwa Yesu alipewa vitu vyote, alipewa mamlaka, lakini Mungu alikuwa juu yake.
Amen.
Yawe asifiwe sana. Mungu Yawe alikuwa juu yake, na yeye alikataa sifa zake hata zichangia na mtu.
Amen.
Amen. Amen.
Yawe asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu ni mwanadamu. Yesu sio Mwokozi. Hapana. Mwokozi hawezi kupewa baraka. Mwokozi hawezi kuinuliwa, hapana. Ule mwenye anamuinua ndio anakuwa kichwa.
Amen.
Amen.
Ya kuamini ambayo tuliambiliwa. Ni muda kila mtu kuchunguza. Mungu Yawe atakuhukumu kulingana na akili yako. Kwa sababu ulipewa akili, unajua kusoma, lakini hautaki kuvitumia kwa kumtafuta Mungu. Na hakuna kitu chenye utakuwa nacho cha kusema sio oh, mwalimu wangu ndio alinidanganya. Hapana, kwa sababu una akili, ni lazima uchunguze, ni lazima usome neno la Mungu, ni lazima mtafute Mungu.
Amen.
Yawe asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tutoke ndani ya mazoezi, tutoke ndani ya vitu vya kusema hivi ndio kisi vinakuwa, hivi ndio kisi nilifundishwa, nilizaliwa mwa imani, mimi nakomalia mwa imani, angalia nishakuwa mtu mzima, hakuna tena kisi nibadilishe. Hiyo ni makosa. Hiyo ni makosa, hiyo ni dhambi. Ni lazima Mungu hakuna kujiexplique mbele ya Mungu, hakuna sababu. Oh, ni juu fulani alimfundisha mbaya. Hapana, unapaswa kuchunguza peke yako.
Amen.
Kipindi Mungu alikupatia ile uwezo wa kutafakari, wa kusoma, wa kujua, wa kutofautisha kweli na uongo, na utaki kutumia ule uwezo, si vizuri. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Basi bila kukawia, tutakwenda kuangalia Wayahudi nao waliamini nani ndio Mwokozi. Yawe asifiwe sana. Ukiangalia, ukisoma vizuri, watumishi wafuasi wa Yesu hawakuwa wanamwabudu Yesu, walikuwa wanamwabudu Mungu Yawe.
Amen.
Wafuasi wa Yesu walijua ya kuwa Yawe ndiyo Mungu, Yawe ndiyo Mwokozi. Yawe asifiwe sana.
Amen. Amen.
Msomaji tusomee Luka sura ya kwanza mstari wa 47.
Nitamfurahia Mungu Mwokozi wangu. Amen.
Yawe asifiwe sana.
Amen.
Hapa tumshukuru Mungu kwa kisa alipewa ujumbe kutoka kwa Yawe kupitia malaika Gabriel. Ikabidi afanye maombi ya kumshukuru Mungu. Maria akasema, ashukuriwe Mungu wangu Mwokozi.
Amen.
Maria anamwita Yesu, anamwita Mungu Yawe Mwokozi.
Maria mama yake ya Yesu anasema anamshukuru Mungu kwa wokovu wake. Yawe asifiwe sana. Maria anamshukuru Mungu Yawe kwa ukombozi.
Amen.
Maria hakusema mtoto ndandala ndio atakuwa mkombozi. Hapana. Alimshukuru Mungu kwa ukombozi. Yaani alijua ya kuwa ni Mungu Yawe tu ndio Mwokozi.
Amen.
Mama yake ya Yesu anajua Mungu tu Yawe ndio Mwokozi. Sisi tunasema Yesu ndio Mwokozi. Yawe aturumie sana.
Huruma.
Mwokozi ni Mungu peke yake. Yawe ndiyo Mungu Mwokozi. Nyuma yake na mbele yake hakuna Mungu mwingine.
Amena.
Nyuma yake na mbele yake hakuna mwingine Mwokozi. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Tuwe watu wa kutafuta uso wa Mungu, tuwe watu wa kutafuta ukweli wa Mungu, wa kujua kweli Mungu ni nani. Mungu ni Yawe. Yawe asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Basi nashukuru Yawe sana, njoo madogo hayo nilikuwa nayo.
Amen.
Yabaki kwenu na kwangu. Yawe asifiwe.
Amen.